Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ni mashindano ya wazazi kata ya Ilala leo yamefikia tamati baada ya timu ya Night Star FC kuichapa Sharifu FC bao 1-0 katika mchezo wa fainali uliochezwa katika viwanja vya Garden vilivyopo jiji la Dar es Salaam. Katika fainali hizo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro alikuwa mgeni rasmi, ambapo ametumia fursa hiyo kuwapongeza viongozi wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ilala kwa kuandaa mashindano hayo ambayo pia yalikuwa na lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya maadili mema. Kamanda Muliro amekabidhi zawadi kwa washindi katika fainali hiyo pamoja na kutoa vyeti vya shukrani kwa wadau mbalimbali walioshiriki kufanikisha mashindano hayo. Akizungumzia mashindano hayo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ilala Bwana Sabri Sharif amewashukuru wadau mbalimbali kwa kuonesha ushirikiano pamoja na kuahidi mashindano hayo yatakuwa endelevu kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana.
Furaha na bashasha nyingi ambayo leo imetokea katika viwanja vya Garden, na mlivyoona hapa mwenyekiti wa wazazi nilivyokuwa naserebuka, yote ni furaha ya kuona mashindano yameenda vizuri kwa kama tulivyotarajia, lakini kikubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jambo lote limeenda. Pili, tunapenda kumshukuru mgeni rasmi wetu, kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam, Senior Assistant Commissioner Polisi Muliro Jumanne Muliro kwa kuja kutusapoti jumuiya ya wazazi. Kiujumla tumefurahi sana na tumefarijika kumuona kamanda yetu kuja na kuweza kuongea na vijana wake. Pili kabisa, mnaona mashindano yalikuwa mazuri na mshindi katika mechi iliyochezwa imetoka 1-0. Mshindi aliyoshinda ni Night Star dhidi ya Sharif Shamba FC. Na vile vile zawadi zote tulizoziahidi toka mwanzo wa mchezo, na kweli mmeona nyinyi ni mashahidi, viongozi na pamoja na waandishi wa habari na watu mbalimbali, kwamba zawadi zilitolewa na zawadi zimewafikia kweli walengwa. Ni mipango mikubwa sana katika kata yangu Ilala, hususan kwenye masuala mazima ya michezo. Miaka ambayo nilokuwa katika ukomo wangu naishia 2027 na mambo mengi ambayo nakuja kuyafanya. Kwanza kabisa leo umemwona mchezaji captain wa Simba Shabalala amekuja kutunga mkono, na vile vile aliweza kutoa zawadi ya mchezaji bora wa mashindano yote. Kwa hiyo hiyo moja wapo ni motivation kwa wachezaji wetu, na vile vile jumuiya ya wazazi tutapambana na kuweza kuvikuza vipaji ambavyo vipo. Ina maana tutakuwa tunaandaa mashindano haya mara kwa mara ili kuweza vipaji vyetu viweze kufika mbali na vijana wetu waweze kupata ajira, kama vile tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaposimama masuala zima ya michezo na kuweza kutoa kiasi cha milioni 5 mpaka milioni 10 kwa magoli ambayo yanaendelea kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau akiwemo mjumbe wa kamati ya michezo chama cha CCM wilaya Ilala Ibrahim Baba amesema kuwa ataendelea kutoa ushirikiano katika kuandaa mashindano mbalimbali ya michezo katika wilaya ya Ilala.
Majina naitwa Imran Jafar, kwa jina maarufu najulikana kwa jina la Imran Baba. Mimi ni mjumbe wa kamati ya michezo wilaya ya Ilala. Nimefurahi sana kuwa mmoja wapo sponsor mkubwa katika Wazazi Cup ya kata ya Ilala hapo. Na kutoka tulipoanza mpaka leo tumeenda vizuri, timu zote waliocheza na waliofika fainali, walioshinda wamepata zawadi zao. Mimi kama mjumbe katika kamati ya michezo nafurahi kwamba michezo yameenda vizuri, na hapa ndio haitakuwa mwisho. Kuna bonanza tunaweka kata ya Jangwani pale na katika kata ya Msikitini pia. Okay? Na vile vile kuna budget tunaipanga bado kata ya Gerezani pia pale kutakuwa na mpira pia pale. Kwa mimi ushirikiano wangu katika michezo yatakuwepo, yataendelea, na sio michezo ya mpira tutakuwepo. Tunafanya marathon pia, kuna boxing, tunafanya mpango wa boxing, tunafanya mpango wa mashindano ya pikipiki pia. Kwa hayo yote tunayapanga na yatafanikiwa, na nitajaribu mimi kwamba hizo zote nilizoziongea tufanikiwe kabla mwaka huu kuishia.
Katika fainali hizo viongozi mbalimbali wa serikali na chama cha CCM pamoja na wadau wa soka akiwemo nahodha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club na mzungumzia Mohamed Hussein amefanikiwa kushiriki na kupewa heshima ya kutoa zawadi.
Kabla ya mashindano hayo, jumuiya ya wazazi kata ya Ilala walifanikia kushiriki zoezi maalum la kuchangia damu salama kwa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya Amana kupitia kampeni ya kuchangia damu salama. Mimi ni Noel Lukanuga, Dar es Salaam.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.